Rada inasoma jijini Dar es Salaam, jiji la mishemishe na jua kali. Rada ikasoma tena wilaya ya Kinondoni, mahala penye mabisho na masista du wala chipsi zege wanapatikana hapa. Rada inasoma tena kata ya Tandale iliyofungamana na Makumbusho, Kijitonyama na Manzese. Kwa haraka haraka ukizungumzia Tandale, kichwani mwako inakuja picha ya muziki, na sio muziki tu, bali ni muziki wa singeli
Piga makofi matatu.
ambao unasadikika kuanzia huko kwa Wazaramo waishio Tandale kwa Mtogole. Leo Tandale haijivunii muziki wa singeli peke yake, kwani imepata kijana anayewakilisha Tandale vyema kwenye muziki wa Bongo Flava. Mnamo Oktoba 2 mwaka 1989 katika hospitali ya Amana, mwanamama Sanura Kasim alibahatika kupata mtoto wa kiume na kumpatia jina la Nasib. Huyu ni Diamond Platnumz, Simba, Chibu, Dangote na vyovyote vile umjuavyo, mmiliki wa lebo kubwa na maarufu nchini Tanzania, WCB. Kijana wa Dar es Salaam mwenye asili ya Kigoma, alipata elimu yake ya awali katika shule ya Chakula Bora iliyopo Tandale Uzuri na baadaye kujiunga na elimu ya msingi katika shule ya Tandale Magharibi jijini Dar es Salaam. Ilipofika mwaka 2000 akiwa darasa la 5, Diamond alionekana kuupenda sana muziki na hapo alianza kukariri nyimbo mbalimbali za wasanii waliobamba kipindi hiko. Mwaka 2002 alimaliza masomo yake ya shule ya msingi na kuelekea masomo yake ya sekondari. Mama yake alimwambia mwanaye aachane na masuala ya muziki. Japo mama yake Diamond Platnumz kumkataza asifanye muziki, lakini haikuwa rahisi kuachana na muziki, kwani aliamini mafanikio yatakuja tu. Mwaka 2004 mpaka 2006 alisoma elimu ya sekondari huku akianza kuandika nyimbo zake. Mpaka pale ulipofika mwaka 2007 akajikita rasmi kwenye muziki. Safari ya kijana huanza kuwa ngumu pale ambapo huna kazi, ndevu zinatoka kidevuni na kusubiri mama aivishe chakula ule na kisha ulale. Haikuwa rahisi kwa Diamond Platnumz. Hakukaa chini, hivyo alianza kutafuta vibarua, kiwemo kuuza mitumba, kufanya kazi kwenye vituo vya mafuta, kupiga picha, kazi za viwandani na hata wakati mwingine kuingia kwenye makundi yanayojihusisha na kucheza kamali mitaani ili tu apate chochote kitu. Kuna wakati ulifika aliuza vitu vyake vya thamani kama pete ya dhahabu ambayo alipewa na mama yake mzazi, na baadaye kumdanganya mama yake ameipoteza pete hiyo ili mradi tu aingie studio na kurekodi. Mapokezi yake ya kibao cha Kamwambie mnamo mwaka 2010 akiwa kwenye lebo ya Sharobaro Records iliyo chini ya Rahim Kibega maarufu kama Bob Junior kilipokelewa kwa ukubwa, huku kwenye video ya wimbo huo akionekana kijana akililia mapenzi. Hata hivyo, Kamwambie haikuwa wimbo wake wa kwanza. Wimbo wake wa kwanza uliitwa Toka Mwanzo. Kwa bahati mbaya haukufanya vizuri kibiashara. Mnamo mwaka 2010 wimbo wa Kamwambie ulimpa heshima kubwa Diamond na mafanikio yakaanza kuonekana baada ya kutoa tuzo 3 za TMA. Baada ya hapo, Diamond Platnumz alifanikiwa kuteka hisia za mashabiki zaidi baada ya kuja na vibao kama Nitarejea, Nalia na Mengi, Mbagala, Binadamu, Moyo Wangu, Nimpende Nani na nyimbo nyingi ambazo zilisherehesha kwenye vyombo vya habari. Jina linapokuwa kubwa basi hata maisha Na mahusiano huwa sio siri tena maishani mwako. Diamond Platnumz aliwahi kuwa kwenye mahusiano ya wazi na baadhi ya wanawake wengi wenye majina Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mtu kama Wema Sepetu, Aunty Ezekiel, Hamisa Mobetto, Jacqueline Wolper, Jokate Mwegelo, Zari Hassan, Tanasha Donna. Ila kwa sasa Diamond Platnumz yupo kwenye penzi zito na msanii mwenzake Zuchu.